Jambo la kwanza ndugu zangu, miongoni mwa sababu za mtu kuwa na haya ni taqwiyatul imani billahi ta'ala, ni mtu kukuza imani yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fakullama qawiya imanuka izdada hayauka, kila imani yako inapokuwa kubwa zaidi, basi na haya yako pia inaongezeka. Mtu anapokuwa na imani huwa anakuwa na haya pia. An Abdullah ibn Umara, kutoka kwa Abdullah ibn Umara, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam marra ala rajulin min al-ansar, ya kuwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama siku moja alipita kwa bwana mmoja ambaye ni katika maansar, katika maswahaba wenye asili ya pale Madina. Wa huwa ya'idhu akhahu fil hayai, huku yule bwana yuko anamtolea mawaidha ndugu yake kuhusu jambo la haya, anamlingania, anamwambia ndugu yangu kuwa na haya, jitahidi uwe na haya. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia yule bwana, da'hu fa innal hayaa min al-iman, muache huyo ambaye uko unamlingania kuhusu haya, muache, kwa hakika haya ni katika imani. Sawa? Yani bimaana huyo ambaye uko unamlingania kuhusu hilo jambo, maadamu kama atakuwa hana imani, hana ucha Mungu ndani yake, basi hilo jambo la haya hatakuwa nalo, kwa sababu mwaminifu ndiye ambaye anakuwa na nini? Na haya. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, pindi ambapo utakapoikuza imani yako, utakapoipandisha imani yako, ili litakupelekea wewe kuwa na haya katika maisha yako.